Leo nimetoka Masasi na kilichonichelewesha Masasi ni tukio la ajabu sana. Diwani wa Chama cha Mapinduzi alikuwa katibu wa Chama cha Msingi mwaka 2016, korosho wakauza, wanunuzi wakalipa, chama kikuu cha MAMCU kikapeleka fedha chama cha msingi milioni 139, zile fedha zikapotelea hapo. Uchaguzi uliofuata kawa mheshimiwa diwani, hamna mtu anamuuliza. Mkulima mmoja kaamua kwenda mahakamani, kapambana miaka 3, kashinda kesi, kakamata mali za chama cha msingi, anauza trekta, fuso na magodauni ya chama cha msingi. Viongozi wapya waliochaguliwa mwaka huu, kwa kuwa wanajua wakulima wenzao walipoteza fedha, wakasema kila msimu, kila zao tukimaliza kuuza tozo zetu zile tunatenga milioni 10 kulipa wenzetu ambao walipoteza fedha. Kwa hiyo wale wamepoteza fedha, hawa wapya nao wakulima wapya wanalima, wanavuna, wanatenga fedha kwa ajili ya kuwalipa wenzao. Kwa hiyo wakulima wa mwanzo wameumia na hawa wapya wanafanya nini? Na mali za chama zinafanyaje? Zinauzwa. Sasa nini ninachotaka niseme? Sisi wote ni viongozi. Nilimuuliza pale pale mwenyekiti wa chama wa wilaya, hivi huyu alivyochukua fomu kugombea udiwani, kamati ya siasa mlimpitisha? Kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ilikuwa haijui huyu mtu aliondoka na milioni 139 za wakulima? Tumempitisha. Halafu ndani ya baraza la madiwani yeye ni katibu wa madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Na pale mkutanoni wananchi wananyosha mkono wanasema sisi tunataka kuondoka chama cha Nyagedu, kinaitwa Nyagedu kama sikosei, eh? Na Nyindwa. Sisi tunataka kwenda chama kingine. Na wauliza kwa nini? Hicho chama kina madeni. Namuita mwenyekiti, kwa nini una madeni? Ndio anaeleza sasa historia na tatizo limetokea wapi. Lakini kule kule Lulindi Masasi, mnada wa ufuta umeisha, wakulima wamelipwa fedha, halafu chama cha msingi milioni 70 hawajalipwa wakulima. Wamemlipa Hussein Bashe, alikuwa anadai ameuza ufuta wa milioni 1 kalipwa milioni 3, yule milioni 5. Yaani kuna wakulima wachache wamelipwa zaidi milioni 70 zile, wengine wamekosa. Sio by mistake, is by design. Kwa sababu kila mtu alichokipeleka kwenye chama cha msingi kinafanya nini? Kinafahamika. Kwa hiyo nataka niwaombe waheshimiwa wakuu wa wilaya, let us be very bold huku chini kwenye AMCOS, kwa sababu bila ya hivyo inatuweka kwenye mazingira magumu mno. Hawa watu wana toil throughout the year, alafu mtu mmoja tu anaweza kaondoka na kipato chao. Ninajua there is a lot of interference, a lot of interference, lakini at least siku zinavyozidi kwenda hali inazidi kubadilika. Otherwise
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.